Habari za muda na wakati huu, mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Hii ni Limo Media na mimi ni Patrick Temba, ambaye kazi yangu ni moja tu, kukujuza matukio pamoja na habari zote pale tu zinapotokea. Neno ajali limekuwa ni neno ambalo ni vigumu kutokulisikia masikioni mwetu, japokuwa sio neno zuri, kwani ajali huacha majonzi, vilio, masikitiko na maumivu makubwa mioyoni mwa wengi. Ajali hurudisha uchumi wa nchi husika nyuma, huacha wajane, yatima, wagane. Vile vile huleta vilema na kwa baadhi ya wenzetu waliowahi kupatwa na ajali. Kiufupi, ajali ni jambo baya na linalokuja bila taarifa. Tumeona serikali yetu pendwa na jeshi la polisi hasa la barabarani wakijitahidi kupambana katika kuzipunguza ajali au kuzimaliza kabisa, lakini bado kumekuwa tukiona zikiendelea kujitokeza. Jana Aprili 30 mwaka 2019, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Mahenge amewatembelea majeruhi 28 waliopo katika hospitali ya Dodoma ambao walipata ajali mbaya ya basi aina ya Costa katika kuwajulia hali na kuwafariji, huku watano walikuwa wamepoteza maisha papo hapo kwenye ajali hiyo. Ajali hiyo mbaya ilitokea usiku wa tarehe 28 eneo la Gubali wilaya ya Kondoa, nyuma kidogo kabla ya kuingia katika barabara kuu ya Kondoa. Gari hilo aina ya Costa linadaiwa kupata ajali likiwa limetokea kwenye mnada wa Haubi. Sababu za ajali hiyo zilizothibitishwa na kamanda wa polisi zinadaiwa kuwa gari hilo lilifeli breki huku likiwa limezidisha uzito na pia lilikuwa kwenye mteremko mkali, hivyo dereva kushindwa kulihimili na kupelekea ajali hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Mahenge ametoa rai na kusema wahusika wa minada wafuatilie kuhakikisha minada inakuwa inafungwa mapema, na pia ametaka askari wa usalama barabarani kuongezwa ili kuhakikisha ukaguzi wa magari unakuwa ni wa hali ya juu kwa kila gari hasa yanayobeba abiria. Vile vile daktari wa hospitali ya Dodoma ameeleza kwamba hali ya majeruhi kwa baadhi ni nzuri na wengine hali zao bado ni mbaya. Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wamesema kuwa gari nyingi zilizopo kijijini mwao ni mbovu, huku zile nzuri zikipelekwa mijini tu, hivyo wanaomba nao waangaliwe kwa hilo. Limo Media kwa dhati tunatoa pole zetu kwa familia, ndugu, jamaa, kwa waliopoteza vipenzi vyao, lakini pia tunaombea majeruhi waweze kupona haraka na kurejea katika afya yao. Niliyekuletea habari hii mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Subscribe sasa kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele ibonyeze pia. Asante kwa kutizama.